Ulitaka waachane kimya kimya?
Mkiachana mwezi kuandika barua kibao mtandaoni bana.
We
Sasa je, Jux alivyoachana na Mdee au sio bana? Uliona kuna barua hapa kubwa hapa na Mbagala?
mama, tumeachana.
Rayvanny alivyoachana na mke wa Marioo sasa hivi kuna barua iliandikwa. Mahusiano yanayovunjika lazima tuwe na adabu mimi na wewe. Sawa bana? Hatuwezi kuchafuana. Upo? Kwa sababu kuna kesho. You know what I'm saying? Ndio maana hata Posho Queen mpaka sasa hivi hajaandika kitu chochote. Hana vijembe mtoto wa watu, hajaandika chochote kama yuko Dubai na kula bata, HARMONIZE naye hajaandika chochote, hajafanya kitu chochote.
Punguza mwanga.
Mapenzi watu wanavyoachana ndani. Hiyo inakuwa familia ya ndani.
Punguza, punguza, punguza.
Bana time yetu mimi na wewe kushnei. Sawa sawa. Lakini Likadimomo kaachana yule mke wake yule. Umesikia kuna kelele? Huyu malaika ambao mnamhusisha na mapenzi na HARMONIZE.
Malaika. Mi nadhani huu ni
Wewe kama nani? Wewe kaka Zuchu. Mimi nadhani wewe nani? Sema kuna hivi na hivi na hivi. Mi. Wewe nani kwa Zuchu?
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Yes, bwana, mambo ni mazito mtazamaji, ni kwamba mwanamuziki Zuchu ambaye anakimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Nadhani kila mtu anafahamu Zuchu yuko pale WCB Wasafi akiwa na Mbosso, Lava Lava na Divoice, au sio? Sasa leo Zuchu ameandika ujumbe mrefu kwelikweli akiwajulisha mafansi lakini pia wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania kuhusu kuachana kwake na mwanamuziki Diamond Platnumz. Twende moja kwa moja kwa MENEJA Dingano azungumze kuhusu kuachana kwa Zuchu na Diamond Platnumz, au sio? Twende tukamsikie Dingano azungumze. Karibu.
Hayo mambo nayaweza HARMONIZE. HARMONIZE akisema ameacha, ameacha. Sawa bana, wewe sitaki kumwiga HARMONIZE.
Kwani wanaiga? Issue ya kwamba kuacha.
Hawa wacha, yani hawa leo kwa nini wanaachana?
Yaani kwa
Hii ni kiki mchongo. Nisikize kwanza.
hiyo ulivyowasoma hawawezi kuachana.
Hawawezi kuachana. Hawawezi kuachana. Kama Mange Kimambi alivyoongea, King'ang'a hawezi kumwacha Diamond. Wewe sikiza mimi. Anapigwa na vitu vizito kila kukicha, mbona ondoki mle ndani? Haya, kitu gani kamepigwa safari? Mbona kimya? Diamond naye yuko kimya. Kitu gani kilichompigwa Zuchu mpaka tukasema tension hii ya Zuchu na haki ya kusema wameachana? Kipi? Kitu gani?
Ulitamani kuona Diamond anaongea?
Sio Diamond kuongea. Mahusiano ya mastaa, mtu anapopigwa na kitu kizito tunajua.
Kapigwa na kitu kizito.
Sasa huyu ameandika wameachana, amepigwa na kitu kizito na Diamond wapi, saa ngapi, lini? Mbona wamepoa tu? Game hawezi kuichangamsha kwa staili ile. Sawa, watafute njia ya kuichangamsha game, watafute njia ya kuichangamsha hiyo kiki yao kama kuna kijimbo. Huo ni utoto, utoto, utoto ni wa hali ya juu. Mimi nakwambia PTV.
Kwani wanachangamsha game?
Sasa game unachangamsha kwa ujinga ujinga kama huo. Alafu unaandika barua kubwa, unaona chana unaandika vitu kama hivyo. Wewe umeshaona Posho Queen alivyoachana Diamond ameandika nini?
Kwani
Tulia kwanza. Posho Queen alivyoachana HARMONIZE, wewe mpaka sasa Posho Queen alivyoachana HARMONIZE kaandika nini? Nijibu.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Ulitaka waachane kimya kimya?
Babu, kama umeshamaliza interview tuondoke, nijibu swali langu. Posho Queen na HARMONIZE walivyoachana, HARMONIZE kafanya kitu gani na Posho Queen kafanya kitu gani?
Kila mtu na michongo yake.
Hayo ndio mahusiano yanayovunjika kwa amani. Sababu haya ni maisha. Sawa? Na ndio maana hata hapa katikati hapa mmezusha tetesi kibao kwamba Kajala anataka kurudi mjengoni. Mnategemea kama Kajala arudi mjengoni? Haya, akirudi Kajala mjengoni na nyinyi waandishi mkivomchafua Kajala, mkivomchafua HARMONIZE mnategemea nini? Haya maisha yanazunguka. Sawa bwana? Zuchu hajaachana Diamond, nisikize mimi.
Issue ni kwamba ulitaka waachane kimya kimya?
Mkiachana mwezi kuandika barua kibao mtandaoni bana.
We
Sasa je, Jux alivyoachana na Mdee au sio bana? Uliona kuna barua hapa kubwa hapa na Mbagala?
mama, tumeachana.
Rayvanny alivyoachana na mke wa Marioo sasa hivi kuna barua iliandikwa. Mahusiano yanayovunjika lazima tuwe na adabu mimi na wewe. Sawa bwana? Hatuwezi kuchafuana. Upo? Kwa sababu kuna kesho. You know what I'm saying? Ndio maana hata Posho Queen mpaka sasa hivi hajaandika kitu chochote. Hana vijembe mtoto wa watu, hajaandika chochote kama yuko Dubai na kula bata, HARMONIZE naye hajaandika chochote, hajafanya kitu chochote.
Punguza mwanga.
Mapenzi watu wanavyoachana ndani. Hiyo inakuwa familia ya ndani.
Punguza, punguza, punguza.
Bana time yetu mimi na wewe kushnei. Sawa sawa.
Lakini Likadimomo kaachana yule mke wake yule. Umesikia kuna kelele? Huyu malaika ambaye mnamhusisha na mapenzi na HARMONIZE.
Malaika.
Mbona malaika anapiga kelele? Hayo ndio mahusiano yenye kistaa, hayo mahusiano ya hala, hayo mahusiano ambayo yapo kabla. Umesoma sijui? Lakini wao wakitaka kuachana kila siku, huyu anaandika ukurasa hapa na Mbagala, huyu ukurasa hapa na Mbagala. Saa ngapi? Kimya kimya. Kimya kimya.
Mi nadhani huu ni
Wewe kama nani? Wewe kaka Zuchu? Mimi nadhani wewe nani? Sema kuna hivi na hivi na hivi. Mi. Wewe nani kwa Zuchu? Hawajaachana, nisikize mimi. Hii ni kiki ya kitoto ya mchongo. Mafansi wa Konde Gang. Hii ni kiki ya mchongo. Nyinyi sikizeni mimi na nikiongea kitu kinakuja. Hawajaachana. Kesho na kesho kutwa mtakuja mnashikana shana viuno stejini huko. Umeelewa?
Sasa sawa, umesema kwamba hawajaachana.
Wewe umesema
Wewe kama nani? Wewe kama nani?
nani?
Unapinga kuachana kwa watu, wewe kama nani?
Kwa sababu gani? Unajua ukishakuwa muongo. Yaani ukishakuwa muongo.
Wewe kweli ni uongo huu.
Yaani nisikize basi. Ukishakuwa muongo, hamna atakaye kuamini kwenye maisha yako hata siku hiyo.
We.
Muongo kwa mkeo, uongo kwa mpenzi wako, uongo kwa baba yako, uongo kwa Mungu, uongo kwa mtu yeyote yule. Huwezi kufanikiwa kwa sababu uongo hauna nafasi kwenye ukweli.
Uongo hauna nafasi.
Umeelewa? Ndio maana nimekuambia hawajaachana. Kama wataachana bado sana.
Kuna mtu kakupa za ndani kutoka upande wa pili nini?
Ndio maana nimekuambia hivi, si ndio bana? Hawajaachana, nisikize mimi.
Kuna mtu kakupa za ndani kakutonya.
Sasa mimi sina wanangu kule.
Wewe upande wa pili wanakupenyezea.
Kila mmoja na game yake. Wao wapo kwenda Wasafi, wapi timu Wasafi, mimi nipo Konde Gang. Sasa ndio tugombane.
Wewe kwa hiyo Dingano unaona chawa, kuna chawa ambaye anakupa siri za ndani.
Nimekuambia hivi, kuna mtu ambaye ana magrupu yao yote ya Wasafi. Mkubwa tu. Na simtaji hapa. Blaza wangu kinoma noma.
Yupo kwenye group mle la Wasafi.
Yuko pale pale mwao. Bana kiki, fanyeni mambo yenu. Wewe umenipigia simu. Mie. Bana kuna mmoja we fanyeni mambo yenu. Waachane. Na wakiachana hao wala mwezi kusikia. Kwa sababu pale kuna mapenzi, pale kuna kazi.
Sawa.
Upo?
Lakini Zuchu amepongezwa
Na nani?
na mashabiki na wadau kwa kuwajulisha kwamba jamani msione yani msione tu ghafla tu kwamba hatuko pamoja.
Ndio.
Ni vyema niwajulishe ili mjue.
Sawa, haina shida. Na utakuja hapa. Na ukija hapa ndo nitavolopoka. Ujinga ujinga wao wanaofanyaga.
Kwa hiyo sasa hivi Zuchu,
Kiki zimewaishia. Kiki zimewaishia. Wameona HARMONIZE ameenda kanisani na trendi, wao wasema tumeachana.
ngoja kwanza, kuna nini?
Sasa je, hujui? Wale hawana mipango. Wameona HARMONIZE kaenda kanisani, ameenda kuombewa na pastor, ana trendi. Huyu na yeye amekuja, nini? Hamna kitu. Usitoe mic. Unapeleka wapi sasa? Au na mimi niondoke zangu? Sasa
Nataka niingie kwenye Instagram ya Diamond niangalie kama Diamond amesema na yeye amethibitisha.
wewe na una kazi ya kufanya.
Okay.
Angalia.
Tuangalie hapa tuone kama Diamond na yeye amezungumza, maana aliyeongea kuachana ni Zuchu peke yake, lakini mpaka sasa Diamond hajasema chochote. Naingia hapa kwenye Instagram ya Diamond, sioni, ngoja niingie hapa nione Diamond amethibitisha. Naangalia kwenye Insta story, naona Diamond na yeye amethibitisha. Diamond huyu hapa jamani, huyu hapa.
Nimekuambia hivi, kiki zao za kitoto tumeshajishtukia kitambo.
Sawa. Lakini unaonaje namna mahusiano ya wasanii? Yaani ukikaa ukitafakari mahusiano ya wasanii unayaonaje?
Safi tu. Wenyewe wanapendana. Mimi napenda penzi kama la Nandy na Billnass.
Penzi la Nandy na Nenga.
Mimi ile kopi kwangu mimi ndo safi.
We.
Haina longolongo, haina mbambamba, haina kitu chochote. Sawa bana, muone ana focus na mambo yake, mama ana focus na mambo yake. Wanakutana sehemu moja. Safi kabisa, makofi kwao. Ile ndio kopi kwangu mimi TZ ambayo inanivutia mpaka sasa hivi.
Nandy na Nenga.
Basi. Sawa. Huku kuna Sister Du, huku kuna Muuni. Lazima mapenzi yaende. Sasa wewe Slay Queen, huyu naye Blaza Man Queen. Hapa kuna Muuni, hapa kuna Sister Du. Umeona mapenzi yanavyoondoka? Alafu wako vizuri, hawana njaa.
Ngoja.
Leo usikie sijui vijembe hivi, sijui vijembe hivi, sijui vijembe hivi. Hata Nandy afanye kitu gani? Umemsikia Nenga analalamika? Hata Nenga afanye kitu gani? Umemsikia Nandy analalamika? Hamna hicho kitu. Washavuka, ni wasanii wakubwa kwa sasa. Wanajua wanafanya kitu gani. Umeshamwona Beyonce na Jay-Z kuna kote zinaendelea. Umeshamwona Beyonce na Jay-Z wanapanda stejini, mara amshike shike shavu, mara amshike shike kiuno, amshike shike sijui tako, sijui nini. Wewe umeshaona upuuzi kama unafanyaga?
Beyonce au Nenga na Binasi. Umeshaona hivyo vitu au umeshaona HarmoniZe anapanda stejini anamshika shika posho kuni sijui utako sijui kiuno anamfanya fanya hivi sijui, wewe ushaona? Au Kajala kipindi hicho? Au Opa kipindi hicho? Au Sala kipindi hicho?
Okay, sawa.
Okay sawa nini? Okay sawa nini? Nimekuambia hivi, wale wana mambo ya kitoto, vitu vya kitoto.
Lakini unamuonaje Diamond kwenye muziki?
Simuoni chochote kile. Sikioni kitu chochote. Amefeli kwenye mziki, hana nyimbo, hana kitu chochote safari hii. Hiyo nyimbo kwa Masava kashapigwa KO huko na nilishaongea kwa Masava haiwezi kwenda kujishindanisha kwenye nchi zenye heshima zenye akili zao kwa sababu ule mziki sio wa kwake. Kwa hiyo ninavyomuona mimi anazidi kushuka siku hadi siku. Sawa? Alafu bado anaendelea kufanya vitu vya ajabu kama hivi. Eti tumeachana. Yaani mwanamke ameposti na wewe umeposti. Hivi PTV inakuja akilini?
Sasa si wote wameposti?
Kwa hiyo na wewe kumbe ukimwacha mkeo akiposti na umeposti. Haikwambia wewe una akili, na unamwambia una akili, si ndio? Wewe. Mwanaume tumeumbiwa hii. Zuchu ana haki kufanya vile. Aache. Sasa huyu naye amekuja amepost. Hujui kiki hiyo. Na hujajiongeza mpaka sasa hivi. Hujajiongeza mpaka sasa hivi babu. Unakuja hapo unamsumbua sumbua nikausha kausha kola nyuza maswala ambayo hayaeleweki. Nimekuambia hivi, mwanamke akiposti kitu ana haki kwa sababu mwanamke ametoka ubavu wa kushoto. Umesoma sijui? Mwanamke ana haki ya kukumbushwa kwenye dini kila sekunde, sio dakika, sekunde. Wewe unafahamu swala hilo? Kwa hiyo mwanamke ana haki ya kufanya kila kitu anachokitaka yeye. Haya, amekuja naye huyu mwingine huyu ameposti. Mwanafunzi wajinga eh? Kiki zenu za kitoto tumeshazistukia. Huo ni utoto, utoto, utoto. Kama kuna nyimbo toeni. Lakini tumeshajua kitu gani kinachotokea. Diamond asingeweza kupost kama penzi lingevunjika. Wewe sikiza mimi. Wewe unamjua Diamond, unamsikia wewe. Yule aliyeanza naye wa Uganda sijui wa Kenya. Mbona hakupost kwamba huyu nimeachana naye, tutakeni tena sijui nini? Na yule mwanamke mbona hakupost? Kimya kimya tukaja kujua wameachana, kila mmoja amefanya mambo yake, imeisha hiyo. Kwa nini hao kila siku wanapost? Huu kwa huu mwaka hao wanaachana hii mara tatu.
We tumeachana.
Mara ya kwanza ni post hivyo hivyo. Wakaonekana wapi? Kendwa sijui wapi, Kendwa nini sijui, Kendwa nini huko sijui.
Ile Zanzibar ile.
Unakumbuka na wewe ulikuja hapa kunikausha damu hapa. Unauza maswali ya kijinga, alafu usiku inafanyika vitu vya kijinga. Yale yale, kwa hiyo tunaonekana mafans, tunaonekana kama mafans hatuna akili.
Sawa.
Niulize maswali ambayo kitakuja kutokea kitu. Nimekuambia hivi, kama hawa wangeachana Diamond asingepost.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.